Yai! Ah! Ah! Kaka. Kaka. Huyu ni pisi kaka. Umbo lake namba 8 fulani hivi kaka. Kaka, kwa hadhi yako ni lazima. Yaani lazima mwanamke umpate.
Ana haki ya kunichanganya. Na ndio maana anapagawa kwa ajili yake. Avurugwa kwenye maisha yangu, nashindwa kufanya kazi zangu kwa ajili ya huyo mwanamke.
Okay brother. Una picha ya huyo mwamba?
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue.
Na pesa nyingi benki. Na hata tatizo langu nashindwa tu kupona kwa sababu sina ufafanuzi, lakini sio hela. Sio kama lina shida na pesa, hapana. Kwa hiyo badilika, kuwa katika msimamo wa kuwa gentleman, kuwa mwanaume, sio kuombaomba hela kwa wanawake. Umeelewa brother? Lakini lengine mimi nitazungumza naye. Sitaki nikukatishe tamaa kwa haya ninayokuambia, lakini nitaongea naye. Naamini atarudi tena kwenye mahusiano yako. Ila atakaporudi jirekebishe kwenye hicho. Umeelewa?
Basi sawa. Na mimi nakuombea. Nenda salama, urudi salama ili tatizo lako liishi. Na imani utanisaidia katika upambanaji wa kutafuta hela.
Basi sawa mwanangu. Mimi nakukubali sana rafiki. Nadhani mwenyewe unafahamu. Lakini na wazo pia nimelipata. Kwa nini unamhangaikia sana huyu mwanamke anaitwa Na? Alafu kuna siku ushawahi kuniambia kuwa huyu mama mwenye nyumba anakupenda kinyama. Kama anakupenda kwa nini usiwe naye? Alafu ukizingatia hata hapa tunapoishi hapa unaweza kujikuta unaishi bure.
Sasa kaka, huyu ng'ombe huyu ndo nafanisha na wewe? Ng'ombe huyu anaonekana kabisa sura yake inajiandaa kung'onga kaka. Hafu ana hadhi yote anakupita wewe. Una pesa. Ana pesa anaonekana kabisa huyu. Mchafu kuoga kaka. Haogi huyu. Alafu ana hadhi kabisa kuwa na ule mwanamke mwenye umbo 8. Kakangu ndo nazi hiyo.
Sikia ndugu yangu Zungu. Mapenzi yako hivyo. Mapenzi ni upofu. Angalii pesa, angalii mtazamo, angalii wewe ulivyo. Mapenzi ni hisia za mtu ambazo zimetoka ndani ya moyo wake. Kwa huwezi kumlaumu, huwezi kumlaumu. Niambie, utanisaidiaje nimpate huyo batuli wangu? You know what I'm saying?
Aise huyu ng'ombe huyu. Kukusaidia kakangu. Inawezekana. Tena kwa huyu ng'ombe inawezekana kakangu. Japokuwa unanidharau sana, mimi ni dogo janja, lakini kabisa unatambua mdogo wako nipo vipi. Na unaelewa. Imeisha kazi hiyo.
Anyway, kama utanisaidia nitashukuru sana mdogo wangu. Na ndo chanzo cha kupima akili yako, jinsi gani umekomaa ubongo wako.
Haina noma kaka.
Lakini pia unaweza ukajikuta ugali siku hauna pesa, mama anapika hilo, unakaa chini unakula, hata mimi mwenyewe pia nakula, nasema nakula kwa shemeji yangu. Kwa nini usikae sehemu ambapo unapendwa kuliko kukaa kwa mtu ambaye haupendwi? Kwa ushauri wangu mimi ungebaki na mwenye nyumba ili huyu na asitusumbue na akatufanya tukakosa kufanya vitu vingine tunamhangaikia yeye. Si umeelewa? Kwa hiyo ushauri wangu, au wewe ulikuwa unaonaje? Au sorry. Basi bwana, nisije nikakukwaza. Niko ndani.
Kino unaumwa.
Kivipi?
Wewe matatizo yanakuchanganya na ndio maana unalopoka lopoka tu juu unachokiongea rafiki yangu.
Chukua tipwa tipwa ile. Umesikia? Kama godoro la sufi tu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kiukweli muda kwa sasa hayupo. Yuko Dodoma, ameshaanza chuo kwa sasa.
Ah, ndio maana nilikuwa nikijaribu kumpigia simu nilikuwa simpati. Nikafikiria nikaamua tu bora nije hapa. Lakini mama, Siwezi kupata mawasiliano naye kwa njia yoyote ile labda.
Kupata mawasiliano yake kwa sasa itakuwa ngumu. Unajua nini? Mimi na baba yake sasa hivi tumeamua Huda aachane na kila kitu. Asimame na masomo tu. Na laini aliyokuwa nayo ya awali tumeibadilisha. Sasa hivi tumempa laini mpya ambayo tunawasiliana sisi na yeye tu, ambao sisi ni wazazi wake. Basi hiyo laini aliyokuwa nayo hana mtu yote anaifahamu.
Du! Lakini mama, unajua mara ya mwisho niliwasiliana na Huda akaniambia kwamba kuna changamoto ambayo ilitokea kwenye birthday, dada yake alipata matatizo. Kwa hiyo baada ya hapo sikujua kitu gani ambacho kimeendelea kwa Batuli. Vipi Batuli anaendeleaje?
Ni kweli dada yake alipata mtihani kwenye birthday yake, lakini kwa sasa yuko vizuri na yeye pia hayupo. Kuna sehemu nimemtuma huko Maji Matitu. Kwani we ni nani?
Mi rafiki yake Huda, naitwa Zuu.
Kweli dunia na maajabu yake, sasa maajabu yake ndio haya. We Mambigilis, tumekutana hapa juzi kati ukiwa unaumwa wewe, mdomo umepinda, huwezi kuongea, mkono uko hapa. Au ulikuwa unanifanyia michezo?
Mwanangu, usichokijua siku zote adui huwa hapigi sehemu iliyotupu. Mara nyingi adui huwa anashambulia sehemu iliyokuwa na kitu. Kwa hiyo yule kuna sehemu alikiona kitu kwangu, na ndio maana akaamua kufanya vile. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama salimini.
Eh? Kwani labda shida ilikuwa ni nini mpaka ukawa katika hali ile?
Ni Uswahili tu, lakini Mswahili huyo huyo amefanya matokeo yake, nafsi yake imemsuta, akaamua nimwogope Allah mie, akanirudisha katika hali yangu ya kawaida. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maskini, pole.
Asante. Alafu kitu kingine, unajua mdogo wako ana mdomo yule, yaani anaongea utafikiri cheleani. Ta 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 ta, nikasema he, huyu mtoto vipi? Yaani kama wazazi wetu wangekuwa wanakaa mtaa mmoja enzi hizo, ningesema labda yule mtoto ana chembe chembe za baba yangu.
Sasa hapa kuna kitu naanza kukielewa hapa. Unajua Huda siku moja alinifuata akaniambia upuuzi wa kuchora tattoo. Kumbe ndio alikuwa na wewe rafiki yake, mdada wa hovyo, eh? Umejiita kujichora chora mitatu namna hiyo kweli mtoto wa kike? Eh? Hivi leo inatokea emergency, unatakiwa ukachangie damu. Nasikia mtu akijichora tattoo utakiwa kuchangia damu. Imetokea nafasi ya jeshi, unakwenda jeshini wewe, si unakosa ajira hivi hivi? Kwa nini wadada sasa hivi mnakuwa hovyo namna hiyo? Hebu ona ulivyojitundika tundika hivi. Vitu gani hivi umechora chora hivi?
Lakini mama, hata mi pia najutia. Na mimi pia nilimshauri Huda kwamba asichore tattoo. Alinifuata kweli kuniambia kwamba naye anahitaji kuchora tattoo, lakini nilimwambia asichore tattoo kwa sababu hizi tattoo hata mimi pia najutia kwa nini nimechora. Na hata hao wadogo zangu wanaonifuata nyuma yangu sitohitaji kabisa wachore tattoo kwa sababu mimi mwenyewe pia nahitaji kuzifuta. Najutia, sio vizuri.
Aise, nimefurahi kusikia hivyo. Nilifikiri na wewe ni kama wale wasichana wengine ambao wanapenda na hawajutii walichokifanya. Kama ni hivyo, ni kweli kabisa mwanangu unachokiongea. Sasa kuhusu swala la Huda, inabidi wewe unipe namba yako. Nitakapoongea naye usiku, nitamuuliza bwana, kuna rafiki yako alikuja hapa hivi na hivi hivi na hivi. Akiniruhusu nikupe namba yake, basi nitakutafuta nikupe namba ya Huda. Kwa hiyo nitabidi uweke namba yako. Ndio jina nani umesema?
Zuu.
Basi nitakapoongea naye jioni nitamfahamisha habari zako.
Ah, haya mama, mimi acha niende.
Karibu.
Lakini kitu alichokifanya mwenyewe kimenifurahisha. Mtoto anaongea utafikiri kalishwa usembe. Nimemkuta na mchamba mpangaji wangu. Nikamwangalia nikasema, "He, ndo huyu." Yaani nimechoka.
Ama kweli mama sikio la kufa.
Alisikii dawa.
Yaani juzi tu amekuta mabalaa na nahisi kwa ajili ya huo huo mdomo wako usionyamaza. Leo hii tena umelikuta jambo huku umeshindwa kunyamaza na kuja kuniletea. Haya mambo ya mdogo wangu sijui kaongea kafanya nini amefuata nini hapa. Yaani mimi hata nilijua unakuja hapa unieleze labda umepataje tiba mpaka umekuja kwenye hali yako hiyo, kumbe ndo kwanza unaendelea na tabia yako.
Unajua nyinyi Waswahili, mtu anapokuwa mstaarabu, hata akienda kuishi na washenzi, basi ataonekana mshenzi. Sasa ili uwe mshenzi zaidi yao, unatakiwa uwe mshenzi kuwazidi wao. Lakini kwa sasa hivi sijajia hilo.
Nilichojia hapa mimi nikuambia ukweli. Leo tena naonekana mimi mbaya. Nishaonekana mimi tena lopolopo mbea. Haya mwanangu, nisamee mimi. Asante mama.
Sio kuonekana mbaya tu, inabidi ifike wakati ujiamue, wewe mtu mzima.
This is 100 confusing me a little bit. Nimeshazunguka kaka, miguu sasa inaenda kuingia tumboni. Ah, okay, sawa. Kuna ndugu yangu mmoja hapa nimemuona, hebu ngoja nichukue maelezo yake kidogo. Ah, sorry bro. Sorry, samahani. Ngoja nakupigia kaka. Bro, samahani. Lakini
Ah, unatema nifukie au sio?
sina maana hiyo, ila nilikuwa naulizia mtaa wa Gombora, sijui ni maeneo haya au nimepotea.
Unaulizia ugombolwa? Sema binadamu tuna roho mbaya. Yaani unavyoniona mtoto nimeroa, menyeshewa na mvua. Ah, ugombolwa umeona mkojo. Mikojo imeniasi. Unaona huu mkono wa mkonole? Nenda na huu mkono wa mkonole. Mbele kule kuna mtu utamkuta amekaa mnene hivi, muulize hapa ndo Ugombolwa, atakwambia ndo hapo hapo,
Nashukuru sana, ila nikukumbushe kitu, haijawahi kutoka tuzo ya mnywaji pombe bora wala mvuta bangi bora. Ukitunza afya yako, afya nayo itakutunza. Jithamini, utathaminiwa. Usisahau kufikia.
au sio? Sema nini fresh mwanangu, mjinga mimi. Mimi si mjinga kuelekeza njia freshi. Na ndio maana nyoka na sumu, asingekuwa na sumu watu tungemgeuza kamba ya kuchotea maji. Freshi. Mungu huyu.
Kwa mtazamo wako ukimwangalia huyu mtu kuna uhakika wa kuamka?
Mdogo wangu, sio kama nakucheka kwamba nakudharau kwa sababu ya umri wako ni mdogo, hapana. Sio kweli. Lakini narudia tena kukwambia, huko na sehemu nilimgusa tu. Ya, mazoezi yangu si unajua sibahatishi kabisa. Ana uhakika huyo anaamka wakati wote na saa yoyote. Kwa hiyo dua mchawi ni barafu tu. Kipata barafu hapa hizo lezo.
Sasa barafu mwenyewe ukizingatia mfukoni sina chochote kitu. Kama unayo nipatie mimi niende nikaangalie mazingira, naweza nikapataje huko barafu.
Mwenyewe unavyoniona mdogo wangu, mfukoni ni mbombo ngafu. Chele ya chele mdogo wangu, yani hamna kitu. Sawa? Yani hapo nyewe ninapokuambia niache mimi niende nikachukue barafu. Kuna watu wanaheshimu, kuna watu ambao wanaishi nao mtaani katika mazingira ya respect. Nikimwingilia Nyangemba ule pale, sure boy, mchele koka, ugali kitenesi, unajua mboga saba barafu zote za majani. Kwa niache niingie pale. Nikimwelekeza vipande vya barafu, ananitolea kwenye freezer, kwa bei gani? Dua tu, wewe niache mimi niingie.
Huo mchezo mimi naufahamu fresh yani. Usifanye zoba kama jina lako. Yaani uondoke uniache mimi hapa msala, sio? Huyu ni ndugu yangu, kumbuka damu yangu hii. Afu unawezaje ukaondoka hivi afu mimi nibaki muangalie? Na kati swala mwenyewe umesababisha mwenyewe. Hiyo
Unasikia Piele? Kama unaona baridi, nenda mdogo wangu, kachukue barafu. Ah, mimi nakusubiria, nenda kachukue. Kachukue, unashaka kitu gani?
usinifokee ujue. Ni swala kwa tukazungumza vizuri tukaelewana.
Sawa mdogo wangu, nimeshakuelekeza mazingira. Kachukue barafu, unasema huna kitu.
Vipi we mama, mbona umenileta huku chochoroni?
Nimekuita huku nina varaga ndugu yangu. Nimekuita hapa nina jambo muhimu, yaani nanifukuta linanisumbua mwenzio kuhusu huyo rafiki yako. Mimi nampenda sana Kisofa na wewe ni mtu wake wa karibu sana. Kwa hiyo mimi ninaomba ndugu yangu unisaidie niwe naye. Na nikiwa naye ukifanikisha hilo, na mimi liswala kuhama lote nalifuta. Wala uhami tena, nitakuachia hata miezi miwili ya ofa.
Ah, kumbe unampenda Kisofa. Unajua huyo Kisofa alishawahi kuniambia kwamba wewe uliwahi kumtongoza.
Kwa hiyo ulivyokuwa ukinivuta na kunileta huku chochoroni, nikajua unakuelekea ni kunitongoza mie sasa. Alafu mimi waga sipendagi hivyo vitu. Nimekuelewa. Kama unampenda Kisofa na Kisofa ni rafiki yangu, nitajaribu kuzungumza naye kwa sababu yeye mwenyewe sasa hivi yuko single. Lakini ulipozungumza swala la hautanihamisha, vipi kuhusiana na miungurumo yangu ya Simba? Kwa sababu naunguruma na ulisema kwamba chanzo cha kuunguruma ndicho kinachosababisha mimi kunihamisha nyumbani hapa.
Ah, hilo achana nalo, usiwe na wasiwasi. Wewe si unasema unaangalia movie zako za wanyama. Kwa hiyo mimi nikisikia tu minguruma ya simba, mimi naongeza sauti yangu ya redio. Kwa hiyo hata mtu atakayeboleka. Kila mtu atakuwa anafanya yake. Yaani cha msingi tu nipate ninalolitaka.
Niache nikachukue barafu bado kwa kibao mdogo wangu. Niache niende ambaki ageni.
Basi poa, mimi nakupa imani.
Hayo ndo maneno sasa, mtoto wa kiume unapoampoa nini sasa?
Sio kwa mchezo huo. Wewe Zoba wewe, unajua hatujaelewana hivyo. Afu unavyonyata hivyo na maisha unataka kunikimbia. Ndio mambo gani sasa hivyo? Hatujaelewana ujue hivyo. So akufuata barafu na nyata nini sasa? Au unataka kunikimbia unachemsara mimi hapa? Sio poa bana.
Unasikia mdogo wangu? Huyo mjuba Luba King'ang'a Chula ameshakunkunufa.
Amekufa?
Ndio ameshakufa. Unashangaa nini mdogo wangu? Na usipige kelele. Sawa? Tutajaza watu kibao hapa. Na huu msala ni wa mimi na wewe. Hakuna mtu yote ambaye ameona. Nobody person. Si ndio hivyo kizungu. Lakini ukweli ni kwamba mdogo wangu, na ukija ukileta taarifa kwa mtu yoyote, ama zako ama zangu.
Ah, sawa. Sasa mimi nitazungumza naye na naamini atakukubali. Japokuwa yeye mwenyewe anasema amuendani, yani mwili wako upo kama pipa ambalo kuna mapipa ya bati na ya plastiki. Sasa anasema la plastiki, yani alieleweki, lakini nitamconvince, nitazungumza naye, lakini hakikisha usinifuatilie, usinifuatilie, niache niishi katika maisha yangu.
Afadhali tena nikimpata ule bwana, wewe mwenyewe utafurahi. Alafu kitu kingine, usibabaike na ule Batuli ule. Batuli hana lolote. Kwanza Batuli ana bwana wake mwenzangu. Bwana wake ametokea Marekani na ule bwana ana bastola. Na mimi naogopa mwenzangu asije kakuua. Mimi nitakutafutia na rafiki yangu mmoja hivi. Tunaendana endana na mimi hivi. Mimi nikiwa na Kisofa na ukiwa na rafiki yangu mambo yanaenda vizuri. Shoga yangu.
Hebu subiri tafadhali, ni kuombe tu usimzungumzie Batuli hapa, sijui umeelewa. Ni mwanamke ambaye nampenda sana na sijawahi kufikiria hata siku moja kumtafuta mwanamke au kutafutiwa mwanamke mwenye mfano wako. Sijawahi kufikiria kumiliki pipa. Huwa napenda sana moto, ndio ugonjwa wangu. Sawa, ila jambo lako nitakusaidia. Naomba usimzungumzie Batuli kwenye ubaya, unaniumiza sana. Umeelewa?
Haya, mradi langu lifanikiwe tu.
Mguu nitadili na wewe perpendicular. Nikienda jela tunaenkenenda wonkonote. Nafikiri utakuwa umenielewa. Taarifa baki nayo hiyo, wape na wenzio.
Ah, Zoba tuelewane hivyo ujue. Zoba. We Zoba. Sasa hiki nini nikafanya sasa? Kwa nini nimemwamini? Kaka, kaka. Uko sawa? Uko sawa eh?
Hapa nipo wapi?
Kama unapopaona. Baada tu ya Zoba kukuzimisha pale, maka uleta mapepe. Umeona, tukawa tumekukokota tumekuita huku. Lakini imani yetu kabisa mimi na Zoba ilikuwa kama umeshafariki. Zoba mwenyewe huyo kashakimbia, kashajichenga maana yake yani. Ndio kaniacha msara mimi. Lakini nikasema ni damu yangu siwezi kukutelekeza. Ndio maana nimevimba na wewe mpaka muda unaniona hapa. Lakini uko sawa?
Zoba. Zoba yuko wapi?
Nimeshakwambia amekimbia.
Twende.
Moses, samahani, naomba unipe muda mchache tu niweze kuongea na wewe.
Sawa, unaweza ukazungumza na kusikiliza.
Moses, mwenzako nimeshindwa kabisa kukaza. Najua hata hapa unavyoniangalia unaniona kama vile kituko, kimtu kisichoeleweka. Lakini naomba fikiria hata yale mazuri yangu. Siamini kama muda wote tuliokuwa pamoja, mimi nikawa mwanamke mbaya tu siku zote.
Lazima kuna hata yale therusi ambayo nilikuwa nikikufanyia akikufurahisha. Basi akumbuke japo hayo babangu. Unipe japo nafasi nyingine.
Kichenchede, mimi najua unanipenda sana na hata mimi pia sikuchukii, lakini shida inakuja wapi? Wewe una matatizo na matatizo yako ni kwamba unaleta uzuri mpaka dakika ya mwisho. Labda nikufunue tu jambo moja ambalo litakusaidia leo au hata kesho utapokuwa na mwanaume wa ndoto zako. Ukiwa na mwanaume wako huwa anaona uzuri wako ndani ya siku 90 tu. Hizo siku 90 zikishapita, sisi tunataka tabia, yani tabia njema, hekima, heshima na mambo mengine ambayo mwanamke anakuwa amefunzwa na wazazi wake kabla ya ndoa.
Simba mweusi,